Watazamaji wa Asili TV, leo ni siku ya uzinduzi wa upandaji wa miti. Tuko na afisa wa miti hapa, atajitambulisha majina yake, atasema anajisikiaje kuona watu walivyoitikia zoezi muhimu sana ambalo pia yeye ndo kiongozi wetu. Kiongozi, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Heri Constantine Mali, natoka kwa wakala huduma za misitu Tanzania TFS, kanda maalum ya Dumila, inapatikana kanda ya mashariki. Naam,
Ya mheshimiwa, leo ni uzinduzi wa upandaji miti kwenye kanda yako, umeonaje mwitikio wa wananchi
mwitikio ni mzuri na namshukuru Mungu kwa sababu ni endelevu kuanzia miaka mitatu minne iliyopita. Kila tukijaribu kuanza zoezi hili tunapokelewa vizuri na mwendelezo ni mzuri na miti pia inaonekana. Kila ukirudi baadaye unapata matokeo ambayo tuliyofanya, unaona moja kwa moja. Kwa hiyo ni sifa nzuri naipokea na nawashukuru sana wananchi kwa kuungana na sisi katika kampeni hii.
na unatarajia kupanda miti mingapi kwenye ukanda wako mheshimiwa?
Kwa msimu huu tunatarajia tupande miti 1600 kwenye hasa taasisi za serikali tunaanza nazo, na vile vile pia kwa wananchi pia tuta consider ambao wataleta maombi na tutaendelea kufanya uhamasishaji. Inaweza ikazidi mpaka 2000 au 2500 katika ukanda huu mmoja.
Basi sawa mheshimiwa, tukutakie majukumu mema na kazi njema.
Nashukuru sana.
Na ndugu mtazamaji wa Asili TV, tuko kwenye zoezi la upandaji wa miti, lakini kila walipo wananchi tunaye dada yetu Afande Ana, ni askari kata, ni mtu ambaye anaendelea kudumisha amani ya kata yetu ya Dumila, na tulikuwa naye kwenye zoezi, tutaongea naye mawili matatu. Dada Ana, habari ya sasa hivi?
Salama, anaitwa Afande Ana Job Mwakisile, polisi kata wa kata ya Dumila. Mimi niseme tu nishukuru kwa zoezi hili ambalo limefanyika hapa, na pia niwaombe wananchi wote wa Dumila tushirikiane katika swala zima la ulinzi wa usalama wa kata yetu. Dumila bila uhalifu inawezekana. Naomba tushirikiane kupeana taarifa mbalimbali. Sisi polisi tuko wachache, nyinyi wananchi mko wengi, na huko mnakoishi mnajuana na kazi zenu. Tufichue wahalifu ili tuishi salama na amani iliyopo Dumila yetu izidi kutawala.
Dada Ana, unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wa kwanza kabisa kuzindua tukio la miti na umepanda mti wako hapa? Unawaambia nini wanafunzi na walimu juu ya ule mti ambao umeweka alama hapa?
Mimi niseme tu kuwa kwa sababu pia hii shule ya Mjaganja ambayo ni mpya kihistoria, nilikuwepo tokea mwanzo na namshukuru Mungu mpaka shule imeanza kufanya kazi mwaka huu nipo na leo tumepanda miti rasmi. Na mimi nitasema kuwa nitakuwa na historia huko baadaye, watakuja kuambiwa tu huu mti alipanda Afande Ana, huu mti alipanda Afande Ana. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeweka historia katika kata ya Dumila.
Tukushukuru sana na majukumu mema.
Asante na kwenu pia, karibuni polisi.
Ndugu watazamaji wa Asili TV, leo ni siku ya uzinduzi wa upandaji wa miti kitaifa. Kata yetu ya Dumila tumepanda miti hii na tumefanya uzinduzi huu kwenye shule yetu mpya kabisa ya Mjang'anja, shule ambayo imesimamiwa kwa karibu sana na Madam Sifa. Niko naye hapa, atazungumza machache juu ya zoezi hili, lakini pia atazungumza machache juu ya kile ambacho kakifanya toka usimamizi wa shule mpaka leo tunaelekea kwenda kuzindua. Madam, habari sasa hivi?
Tunamshukuru Mungu, tuko salama.
Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Madam, leo ni siku ya uzinduzi wa upandaji wa miti, lakini zoezi hili limefanyika kikata, ngazi ya kata, tumefanya kwenye eneo ambalo umesimamia wewe kama mwalimu mkuu, lakini pia kama mpambanaji namba moja. Unajisikiaje siku hii kufanyika hapa kwenu?
Kwa kweli najisikia furaha, ni neema kwa sababu shule ziko nyingi, lakini mpaka kuchaguliwa shule yetu ndo uzinduzi huu ufanyike. Tunamshukuru Mungu, kwanza ni kibali kwamba Mungu ametupa iwe hivyo. Kwa najisikia furaha, furaha kubwa sana.
Unaiambiaje serikali ya kijiji cha Matongoro?
Nachoomba kwa serikali ya kijiji cha Matongoro ni ushirikiano katika kutunza miti yetu. Tumeletewa miche 500 na TFS. Kwa hiyo tushirikiane nao. Sisi tunatekeleza wajibu wetu kupanda na kuisimamia. Nachoomba ushirikiano wao ni kwamba kwa habari ya wafugaji, wapo wafugaji ambao zikifika nyakati za jioni wanapitisha mifugo yao katika eneo letu. Kwa hiyo niwaombe kwamba pale tunapowapelekea malalamiko ya mtu huyo wachukuliwe hatua ili miche yetu iweze kuwa salama, kwa sababu tunaelewa umuhimu wa mazingira.
na ili eneo ni jangwa. Kwa hiyo hii miche itatusaidia sana. Asante.
Basi ndugu watazamaji wa Asili TV, kufikia hapa tuna la ziada. Ni mkuu wa shule ya msingi Matongoro, lakini pia ndiye aliyesimamia majengo haya unayoyaona huku mpaka kufikia leo. Tunakushukuru sana madam.
Asante sana, lakini pia nitoe pongezi za kipekee sana na asante nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule mpya. Shule ni nzuri, mazingira ni mazuri, watoto watafurahia. Zilikuja 306,900,000 na tumezifanyia kazi ipasavyo. Asante sana.
Shukrani. Ya ndugu watazamaji wa Asili TV, ni siku nyingine tena, ni mwendelezo wa uzinduzi wa upandaji wa miti kitaifa. Leo kwenye kata yetu ya Dumila tumefanya uzinduzi huu kwenye shule mpya kabisa ya Mjang'anja, eneo ambalo linapatikana Dumila Matongoro. Niko na mkuu wa shule hii ambaye atasimamia majukumu yote na alikuwepo kwenye uzinduzi. Madam, habari sasa hivi?
Salama, habari.
Safi, unajisikiaje kuwa miongoni mwa wakuu ambao wanaenda kwenye shule mpya, lakini pia umeingia kwenye historia ya uzinduzi wa upandaji wa miti kitaifa?
Kwanza mimi najisikia furaha sana na nimefurahi kwa sababu kwanza huu uzinduzi utakuwa ni mwendelezo wa kupanda miti mingine ambayo tumekabidhiwa, na nafikiri tukifanya hili zoezi tutakijanisha hili eneo na kutapendeza sana na miti.
Mkuu, nimeona wakati zoezi linaendelea kuna upandaji wa miti ambao imelenga sana majina ya watu, na wewe mwenyewe kuna mti wako, kuna mti wa mtendaji kata, kuna mti wa mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, lakini pia wataalamu wa TFS. Unaonaje kukabidhiwa hayo majukumu ambayo unatakiwa uyafanye kuilinda hiyo miti ya majina?
Kwa upande wangu mimi naona hili ni jukumu ambalo nalimudu, na kwa sababu kama tumemuona pia Mheshimiwa Rais leo katika siku yake ya kuzaliwa amefanya kitu hicho. Kwa hiyo hili jukumu nililopewa ni jukumu ambalo litanifanya mimi niendeleze suala la upandaji miti, maana ukishakabidhiwa jukumu la kutunza miti maana yake lazima uongeze mingine, na ukizingatia hakuna miti hapa. Kwa hiyo ni jukumu ambalo litanifanya niongeze miti mingi zaidi katika eneo hili.
Ya, kutoka hapa shule mpya kabisa ya msingi, shule ambayo inapatikana kijiji cha Matongoro, kitongoji cha Matongoro A. Hatuna la ziada, tulikuwa na zoezi la uzinduzi wa upandaji miti kitaifa, lakini kwenye kata yetu ya Dumila tumefanyia hapa kwa madam. Mungu akubariki sana madam, kazi njema.
Asante sana.